Ukisikia ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, usibishe. Unachotakiwa kufanya ni kuamini tu. Na leo nakuletea historia ya mganga wa kienyeji aliyegeuka kuwa shujaa. Mtunzi wa makala ni Noel Nguzo na msimuliaji wako mimi ni Ignas Magesa. Mwaka 1905 mpaka mwaka 1907, sehemu ya maeneo ya kusini ya iliyokuwa Tanganyika kulikuwa hakukaliki. Hii ilitokana na vita iliyokuwa ikiendelea kati ya Wajerumani dhidi ya Wamatumbi waliokuwa wakisaidiwa na makabila mengi. Vita hii inayokadiriwa kuondoka na roho za watu kati ya 180,000 mpaka 300,000 iliongozwa na mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Kinjekitile Ngwale. Maana ya Kinjekitile kwa Kimatumbi ni kimeniitikia. Mwache aitwe hivyo tu kwa sababu aliitikiwa hata na wanyama kama simba na nyoka aliyokuwa anawafuga nyumbani kwake kama wafugwavyo kuku na bata. Mwaka wa kuzaliwa Kinjekitile bado ni kitendawili, lakini alizaliwa kijiji cha Ngarambi huko Kilwa mkoa wa Lindi. Mashujaa hawazaliwi mjini bwana. Kwenye chips zinazopikwa kwa mayai ya kuku anayetaga bila kuguswa na mmewe jogoo. Jamaa alikuwa mganga maarufu na aliogopwa sana huko kwao. Chanzo cha uganga wake ni kupagawa hongo. Yaani hongo maana yake roho. Inadaiwa siku moja hongo alijitokeza kama nyoka, akamburuza Kinjekitile ndani ya maji ya mto Rufiji. Jamaa alikaa chini ya maji kwa masaa 24 kisha akaibuka akiwa hai. Baada ya kuibuka akaanza kutabiri mambo na yakawa yanatokea. Kuanzia hapo umashuhuri ukahamia kwake. Aliyependa maji akayaamini maji, na sehemu kubwa ya dawa zake zilihusisha maji. Kimatumbi maji huitwa mashe. Hata vita aliyoiongoza iliitwa kwa Kimatumbi ngondo ya mashe, yani vita ya maji. Wakati huu ni maji maji. Wakati ule wa vita hiyo alienda katika milima ya Kaumbwanga na kukinga maji yaliyokuwa yakitiririka na kuyaweka kwenye kibuyu, kisha kuwapa askari wajipake. Inadaiwa alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye maji na kukaa siku 3 kisha kutoka na dawa. Mwaka 1903 alizama mto Rufiji na kutoka na dawa. Wamatumbi baada ya kuchoshwa na mateso ya Wajerumani wakakimbilia kwa Kinjekitile kuomba msaada wa kiuganga. Hii ni baada ya serikali ya kikoloni kupitisha sheria mwaka 1896 iliyokataza Wamatumbi kutembea na fimbo. Chanzo cha sheria hii ni Wamatumbi kuzitumia fimbo hizo kuwatandika Wajerumani waliokuwa wakiwalazimisha kufanya kazi kwenye mashamba ya pamba. Lakini pia kubeba fimbo ulikuwa utamaduni wa Kimatumbi hata kabla ya ujio wa Wajerumani. Baada ya kuzuiwa kutembea na fimbo, Wamatumbi wakaanzisha mbinu nyingine ya kukabiliana na Wajerumani. Mbinu hii ilikuwa ni kuwatandika na maboga. Ndiyo, maboga haya ndiyo tunayotumia kama kitafunwa ama futari. Mbinu hiyo ya kuwatwanga na maboga wa Wajerumani ilitumika mwaka 1896, miaka mitatu baada ya kukatazwa kutembea na fimbo. Kimatumbi iliitwa ngondo ya Mayawa, yaani vita ya maboga. Baada ya kufeli kwa mbinu ya kuwapiga na maboga, ndipo aliamua kumwomba Kinjekitile Ngwale atumie maarifa yake ya ndulele kuwasambaratisha Wajerumani. Huo ukawa mwanzo wa vita ya Majimaji. Kinjekitile hakuvifaidi sana vita hivyo, kwani baada ya mwaka 1905 hakuonekana tena mpaka sasa. Inadaiwa alinyongwa na serikali ya kikoloni Agasti 1905 katika kijiji cha Kibata kwa kosa la uchochezi na kuacha vita ikiendelea. Pigano la mwisho la vita hivyo lilifanyika katika mpaka wa Tunduma na Masasi katika kijiji cha Lusesale. Wakosoaji wake wanasema Kinjekitile hastahili kuitwa shujaa. Wanadai aliwalaghai wenzake kuhusu nguvu ya dawa yake mbele ya magobora ya mzungu, wakafa kama kuku. Wanaendelea kudai kwamba hapaswi kufananishwa na watu kama kina Mkwawa wa Wahehe, Mirambo wa Tabora, kwa sababu hakuwa na himaya, alikuwa mshirikina na mbinu zake za kupigana hazikukidhi vigezo vya sayansi ya vita.
Lakini lipo kundi kubwa linalomtetea kwa hoja kwamba aliwapa ujasiri wa matumbi waliokwisha kukata tamaa dhidi ya Wajerumani. Alirudisha umoja uliopotea miongoni mwao. Lakini kubwa zaidi, vita alivyoviongoza vilitengeneza msingi wa harakati za kupigania uhuru zilizokuja kuhitimishwa kisayansi mwaka 1961 na wasomi kina Julius Kambarage Nyerere. Mpaka leo mimi na wewe tunafaidi uhuru huo. Mwandishi wa makala ni Noel Nguzo na msimuliaji wako ni mimi yule yule Ignas Magesa. Asante kwa kuwa na mimi.